Pepo ina milango minane. Kati ya milango hiyo kuna mlango mmoja unaojulikaniwa kwa jina la Babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Mlango huu wataingia wenye kufunga, ama mlango huu ni mlango wa wenye kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu Sahl ibn Sa'd radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, qal, amesema inna fil jannati, hakika katika pepo, baban, kuna mlango, yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango wenyewe unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia peponi kupitia mlango huu wenye kufunga siku ya Kiyama. Lam yadkhul ma'ahum ahadun ghayrahum, hatoingia pamoja na wao yoyote asiyekuwa miongoni mwao. Fayuqalu, utasemwa, aina as-saimun, wako wapi wale waliokuwa wakifunga? Fayaqumun, watasimama. La yadkhulu ma'ahum ahadun ghayrahum, hatoingia pamoja na wao yoyote asiyekuwa miongoni mwao. Fa idha dakhalu, pindi watakapoingia, ughliqa, utafungwa huo mlango. Falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia yoyote kupitia mlango huo baada yao kuingia katika pepo. Hadithi hii inatuonesha fadhila na malipo makubwa siku watakaoyapata siku ya Kiyama wenye kufunga. Mpaka hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwao watakaoambiwa ingieni peponi kupitia mlango wa Ar-Rayyan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.